Maudhui haya narudia tena kwa mara nyingine kukuhusieni kama ninavyohusia nafsi yangu, tumcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumcheni Mwenyezi Mungu kwa hilo kubwa, na tufanyeni kila linalowezekana kuhakikisheni linatusaidia katika kumcha Mungu, fa inna khaira zadi taqwa. Na kama kuhusiana ni kuhusiana juu ya wasia wa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kingine. Tumalize maudhui haya leo. Nasema haya kwa sababu na wasiwasi mkubwa huko tunapokwenda. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, tusemeni amin. Mungu atuhifadhi, atuwekee dini. Inafanana na kisa kilichomkuta Imamu Abu Hanifa. Kitajua Imamu Abu Hanifa, huyo ndio Imamu al-A'zam. Nikiamua kumweleza masala yake hapa muda hautoshi, lakini kubali kwamba Imamu Abu Hanifa ni mtu mkubwa sana katika madhehebu yale manne. Siku moja alikwenda kuhiji yeye. Alikwenda kuhiji, kama unavyojua, ukishamaliza ile baada ya kupiga siku ile ya Jamarati, unajifungua kwa kwenda kunyoa. Wakati amekaa kinyozi anataka kunyoa, akamwanzisha soko, anamwambia elekea kibla. Kinyozi Muhindi anamwambia Imamu Abu Hanifa elekea kibla, bila ya kujua huyu mtu anamwambia elekea kibla ni imamu mkubwa, lakini yupo katika kutafuta hela. Anambia brother, elekea kibla. Akubali. Mwanachuoni akaelekea kibla, akamnyoa. Ajui kama anamnyoa Imamu Abu Hanifa, lakini kisha mwelekeza kibla na imamu kaelekea. Alipomaliza Imamu Abu Hanifa akamtaka dalili, akamwambia bwana, nilipokaa hapo kabla hujaniwekea huu mkasi wako ulipangua kichwa, umeniambia nielekee kibla, dalili yake nini? Muhindi hana. Anambia mimi ndo ninavyoambiwa kila siku watu waelekee kibla, wewe nishakuelekeza, wewe nipe langu, nipe hela. Akaondoka. Imamu Abu Hanifa anarudi katika hema lake Mina, anawaambia wanafunzi wake, jamanini, someni, yalla yalla, someni. Wanafunzi wanauliza, sisi tunasoma kila siku na tuko na wewe imamu kila siku. Akasema dini imeachiwa vinyozi. Vinyozi ndio wenye dini. Sasa huko wenye kutoa fatwa ndio ulimwengu tuliokuwa nao. Dini imeachiwa vinyozi, madereva wa daladala, wapiga madebe, madalali. Madalali nyinyi mnakaa katika vituo vyenu vya udalali, mnatoa fatwa nyinyi, wapiga picha nyinyi. Ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mche Mwenyezi Mungu. Unatakiwa usome, ukatazwi kutoa fatwa tena, usome ile qadrul fadhil. Kuna kiasi cha alwujubul aini. Kusoma kuna ngazi tatu: kuna kusoma kwa lazima, kuna kusoma kwa ulazima wa kutoshelezeana, kuna kusoma kwa sunna. Wewe hujui hilo Muislamu mpaka leo. Kusoma kwa lazima ambapo usiposoma huko unapata dhambi ni kusoma gani? Ni kule kusoma ambako kutakusaidia wewe kutekeleza ibada zako katika njia ya usahihi, swala yako, funga yako, hija yako, zaka yako na mambo mengine yako, kuoa kwako. Kuna kadrul fadhil, kuna kiasi maalum kinachotakiwa ukisome, wenyewe wanakuita ilmu hal. Usiposoma hicho unakwenda motoni. Soma vipi utatekeleza swala yako? Soma kiasi hicho. Ukiongeza kidogo mpaka uwe mufti, wenyewe wanaita alwujubu alkifai, ni wajibu wa kutoshelezana. Sio lazima sote tuwe mamufti, japokuwa leo kila unayemuona mufti akipiga mkibaragashia bila mchumba mufti, akivaa kanzu ya Omani mufti, akiweka ndevu kama mimi kidogo mufti nini. Na wewe ukiitwa mufti unajijua huna umufti chochote, unakubali mufti, unatoa fatwa na kuwaingiza watu motoni na peponi. Ndio jambo lako hilo. Yule unamwona motoni, yule unamwona peponi. Wewe malaika pia hawafanyi kazi hiyo, wewe umeipataje hiyo? Malaika wapo karibu na Mwenyezi Mungu, lakini malaika hamtii mtu motoni. Wewe hapo uko kama maskani unamtia mtu motoni. Kwa nini? Na kusoma sunna ni zaidi ya mtu kuwa mufti. Uwanja huo huko. Lakini Vitabu vipo, walimu wapo, makatibu yani kwa maana ya library zipo, muda unao. Kama unataka kupenda kuwa shekhe kuvaa koti na kuwa fatwa, soma. Wenyewe nakwambia faqidu shay'i la yu'tihi, faqidu shay'i la yu'tihi, asiyokuwa nacho hatoi. Wewe huna, unatoaje? Mbona hutoi hela wakati huna? Nipe hela, unasema sina, lakini nipe ilmu, unatoa ilhali huna. Unapataje? Ndio unaona matatizo ya misikitini kila siku, vurugu mechi. Juzi juzi jirani napokaa kaja imamu mpya, wazee wamempa msikiti, kuingia kitu cha kwanza kawatolea kunuti, kwamba hamna kunuti hapa. Miaka yote watu wanaswali kwa kunuti, miaka yote katika swala alfajiri kama kwa wazee wale maskini, ndio hawa wazee hohe hai hawana hoja, wameshindwa kumsawazisha imamu. Imamu anawashinda kwa hoja, wakasema yule aje kumpeleka polisi. Maskini huyu polisi, huyu polisi, wakajipanga wakaenda naye polisi. Kazi sasa ilikuwa polisi, ndio kazi kubwa. Wanafika tu baada ya kueleza mashtaka, mkuu wa kituo anasema kitu cha kwanza bana, umeondolea wazee kunuti yao, kailete hapa juu ya meza kwanza ndio tuongee. Balaa inazidi kuwa balaa. Ilmu wazee hawana ilmu, yule imamu ana ilmu, polisi ndo kabisa